Kiwanja chetu jamani, kimeishia huku. Huku ndio eneo ambalo imeishia hapa. Kiwanja ni kuanzia hapa mpaka kule mwisho. Kuna beacon inafanana kama hili niliposhika hapo kwenye jembe, kuna sehemu direct kuvuta, utawaonesha kule juu kunaonekana. Alafu tumepanda na mvua hiyo inakuja. Asante Mungu. Kote mpaka kwenye mchikichi. Kitu kingine ambacho nataka niwaambieni wale wanaofuatilia wote, hata wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kunifuatilia, sehemu hii inauzwa na nyumba hiyo hapo. Mtu ukija ukinunua hapa na nyumba hiyo ina vyumba viwili tayari kwa kuishi, unaweza ukahamia hapo na ukakaa, maisha yakaendelea. Unavyopaona hapa, unaweza kaona huku ni kijijini, sio kijijini. Hii ni Chanika Zingiziwa. Majirani ni wengi sana, nyumba zimejengwa zote. Yaani hapa ni katikati tu kama hivi, panauzwa kama nilivyowaambia. Kote unakoona hivyo viwanja kote kumeshachukuliwa, watu wameshanunua, ni viwanja vya watu na wanaendelea kujenga kote. Kwa hiyo usione kusema mbali sijui vipi. Pesa haiwekeki ndugu zangu, ukiweka pesa utaitumia na maisha yameshakuwa tofauti. Huu ni mti wa mkorosho. Alafu kweli huu mti wa mkorosho hatuukati, inabidi ubaki hapa. Huu ni mti wa mkorosho. Kwa yule asiofahamu, huu ni mti wa mkorosho. Pale kuna mti wa mnazi, kiwanja kimenunuliwa pia na hiyo miti. Kwa hiyo jamani, tafuteni viwanja. Na uzuri wa huku maji ni free. Kwa nini nasema maji ni free? Ukihitaji huku maji unaenda serikalini, unajaza, unaambia mimi nahitaji kisima, serikali inakuja na kuchimbia kisima, unasakafiwa kisima kile pale. Kwa mimi kabla hata sijahamia hapa na sijaanza kujenga, maji tayari yapo jirani. Ukienda kwa jirani nyumba hii hapa, na yeye ana maji yako pale. Ukienda kwa jirani yule kule, naye ana maji. Kwenye hii nyumba ambayo nimwambia panauzwa hapa, napo pana maji. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi kuhangaika. Mchanga unaupata hapa hapa, tofali zinauzwa huku, maji kama hivyo ya bure. Jamani, mshindwe nini kujenga hata nyumba ya vyumba viwili? Unafanya kazi, unasaidia tu ndugu, unatuma pesa, sijui nani kasema sijui hivi. Mnadanganywa kutuma pesa kwa watu au mnawatumia wanajenga. Director waoneshe nyumba ile pale, mtu kashajenga nyumba ya vyumba viwili zile pale, nyumba ya vyumba viwili mpya hiyo hapo imeisha, anahamia. Ukipiga mahesabu inagharimu kama milioni 2, milioni 2, milioni 2.5 mpaka nyumba imeisha. Unaona mambo haya? Kwa sio mnakaa mnatuma hela tu kwa watu. Twenzetu. Mnatuma hela, mnatuma hela, mtu anakwambia nitumie riali 20, mnatuma. Nitumie riali 10, mnatuma. Nitumie riali 50, mnatuma, au mnawatumia wanajenga. Nyumba kama hii, niliongea na fundi nikamuuliza, fundi, nyumba kama hii ikiisha kama hivi ni shilingi ngapi? Gharama ya kwake yeye fundi ni 400,000. Vitu vilivyopo ukipigia mahesabu ni kama milioni 2 hapo. Ina maana milioni 2 na 500,000 nyumba imeisha, mtu amehamia. Acheni mambo yenu ya kukaa kutumatuma pesa kwa watu, mnatuma mnatuma mnatuma, hamuwekezi viwanja. Viwanja vinauzwa milioni 2, milioni 2 na 500,000, milioni 3, milioni 1, unakuta saa ingine mtu anakuuzia. Wekeni vitu vya asset, sio mnatuma vitu tu, mnatuma pesa, mnatuma, mnanunua manguo, mnanunua madude gani. Miaka 2 ya kufanya kazi sio mingi, ni michache sana. Kwa hiyo komaeni jamani. Thank you so much kwa wale wote ambao mnanifuatilia hamsubscribe, tafadhali msiangalie channel hii pasipo kubonyeza neno subscribe. Like, share hii video kwa mtu mwingine ili aweze kuelewa kuwa channel hii inaamsha watu kutengeneza vitu vya future na familia kwa ujumla.